Mama Njoro, hurubaro zimekuwa bei ghali.
Eh. Ati hurubaro. Kwani
Hii siku moja nitanunua hurubaro sababu hii kazi ya kubebanga vitu na mkono imenichosha.
eh. Ah, wewe na yeye Baba Njoro sasa tena unataka kuanza business ya hurubaro.
Sio business, ni huku nyumbani na wewe.
Ah. Kwani nyumbani tunatumia hurubaro ngapi? Si ni moja tu. Ah.
Sasa wewe Mama Njoro, nikwambia nataka kununua kitu, wewe bado hutaki ninunue.
Wachana na hurubaro. Na hao si wako huko watakubebea zile vitu unataka kubebewa.
He.
Sawa sawa.
Hurubaro za nini?
Okay, nitawatuma basi.
Nilikwambia kwanza ule msichana mama Kinyanjui aliniambia wakazi anakuja leo.
Anakuja leo?
Uliniambia anakuja.
Anakuja.
Na si ilikuwa saa hizi ya kuwa amefika, kwani anakuja mguu?
Hata ndio nashangaa kwani hata pengine ndio huyo. Hebu enda ufungue hiyo mlango.
Hello, hi.
Hi.
Uko niko kwa Mama Njoro?
Eh, niko Mama Njoro.
Oh, mimi nimekuja hapa mfanyikazi alikuwa akiningojea.
Oh. Oh, mom, ule msichana amefika.
Ni yule alitumwa na mama Kinyanjui.
Mwambie aingie.
Eh.
Mwambie aingie.
Ingia.
Oh, asante, asante.
Yeah.
Nitoe taritari ama?
Eh, please.
Oh.
Ingia, please.
Asante.
Karibu.
Oh, asante sana. Asante. Oh, habari?
Habari yako?
Nzuri sana. Habari?
Nzuri sana.
Asante. Nimetumwa na Mama Kinyanjui.
Wewe ndio unaitwa nani?
Anaitwa Switch Rocks.
Ati?
Sweet rock.
Ndio, Switch Rocks.
Kama mawe matamu.
Ah, hapana, sio mayo matamu lakini sijui
Na hiyo jina ingine
oh, hiyo ya katikati.
ya katika Oh, Gatheru.
Naitwa Gatheru.
Na umetoka wapi? Kwenu ni wapi?
Nimetoka huko Mairuinye, huko Nyahururu West.
Oh.
Okay. Ati umesema unaitwa sweet nini? Sweet
Sweet Rocky.
Switch Rocks.
Sweet Rocky.
Kama peremende.
Wacha nitumie hiyo jina ingine hiyo tafadhali ya Gatheru. Na nadhani wewe unajua kazi. Kama wewe ni Gatheru, lazima ukuwe unajua kazi.
Ndio nilifunzwa vizuri.
Sasa vile umekuja, naona vizuri tu uanzie na kazi yenye umekuleta. Utaonyeshwa pahali na Lina aende kuonyesha pahali uende ubadilishe nguo, ndio ukuje uonyeshwe pahali unaweza kila kitu iko. Sasa ndio tuendelee na hiyo mambo ingine.
Okay.
Si ndio?
Okay, asanteni.
Karibu karibu. Lina, enda
Karibu sana.
Asante.
muonyeshe huko.
Mom, does that mean we don't have to work?
Hii ni kitchen.
Sasa wewe shida yako ni nyingi sana.
Huyu msichana sio nyinyi mmeandikiwa.
Vitu za kuosha.
Huyu ni wetu na mama.
So just
Na Mama Njoro.
Nyinyi kazi yenu lazima.
Sababu sisi tumezeeka sasa. Kazi yenu mlikuwa mnafanya, mnaendelea kufanya. Huu sio wenu.
Kwani unafikiria sasa wewe ni umekaa tu hapo wewe unafikiria ati sasa wewe umeandikiwa msichana wa kazi wa kufanya nini? Kwani wewe uko na pesa zako?
Mom, si tufanyi kazi.
Hamfanyi kazi ni kusema nini?
Si.
Hebu nisikie siku moja hizo kuku zimelala nje uone. Nisikie siku tu moja.
Si anaweza fanya hiyo kazi?
Eh.
Nani atafanya hiyo kazi?
Si Mboch?
Simon,
Unataka nimwambie arudi? Unataka niambie hii suti yako
Acha.
hapana.
irudi?
Mukae kama hakuna msichana amekuja huku, mnasikia? Ile kazi mlikuwa si mnakulanga huku?
Yeah.
Eh.
Mtakosa, mtaacha kukula sababu amekuja.
Hapana.
Hapana.
Kwa hivyo hata kazi mnafanya.
Hakuna mtu hapa anakula kama ufanyi kazi haukuli.
Mom, si analipwa.
Umesikia?
Hata mimi wakati siendagi kazi sikulangi. Si mnaona nikikula?
Nikuulize, Baba Njoro ngoja.
Okay.
Analipwa na pesa ya nani?
Si.
Analipwa na pesa ya nani?
Yenyu.
Na sasa atafanyia nani kazi?
Sisi wote. Nyinyi.
Si tuna.
Ile siku mtapata pesa yenu, mtaanza kumlipa awafanyie kazi yenu. Ni kazi gani yenu mko naye? Sasa mnafikiria nimewaletea msichana akuja hapa awafulie nguo, awapikie chakula, afanye kazi zile zingine. Su.
Njoro, unaangalia nini Njoro? Hapa ndio nakwambia unafunga macho.
We, Sweet Mawe. Ni nini hiyo sasa? Oh, Mungu Yesu mwega Mungu.
Kwa nini unavaa nguo ya mtoto?
Oh, pole, sio mtoto.
Unajua hii ni nyumba ya kanisa.
Oh.
Ni nini sisi sasa umevaa? Kwani nguo zako zimeisha ama zime shrink? Ni nini? Ulifua na maji moto hii nguo?
Hapana,
Ay, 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 ay.
Ni ya nani?
hii ni yangu.
Na ni wapi hapa sasa jamani umekuja kuvaa nguo kama hiyo? Ni wapi? Hebu amka tena huko, ende huko utafute nguo ya kuvaa. Hata sitaki kukuangalia.
Na tumwangalie.
Hii ni dhambi tupu. Ende huko.
Si hapo juu nilikuwa nimeweka nguo ya kuvaa.
Okay.
Mungu wangu.
Hii
Nigatuka gwikira.
hata kama anaitwa Gatheru.
Ah ah.
Hapana, hiyo sio jinsi ya kuvaa huku.
Labda na ay, niyo nimekata.
Haya.
Amekuja uchi, anapagusa meza. Wewe na wewe ni nini sasa ulikuwa unaangalia?
Mom, misa miss
Huwezi funga macho. Nilikwambia ukiona dhambi unafunga macho. Hiyo ndio zile vitu zinafanya hata mnaachwa huku hata mwezi kujisaidia.
Ama tukununulie pasia tukuweka kwa hiyo macho yako kama huwezi fuga.
Eh?
Sasa mama akivaa hivyo mimi nataka nifanye nini?
Lazima uangalie.
Nyinyi hizi shida mko nazo ni nyingi sana. Ukiona dhambi unafunga macho, si una shida hapo unaangalia hata unaanza kumwaga mate hapo umekaa hapo. Wewe, we. Eh? Niko kwa siwezi hata aibika. Eh? Hebu nione tena, nione siku ingine.
Nimeona hii kwa.
Sasa hiyo ndio nguo ya kuvaa.
Ndio hiyo.
Hiyo hebu vaa apron.
Oh.
Enda jikoni kwanza, enda utengeneze chai. Wachana kwanza hata na meza, hata sijui meza unapangusia nini saa hii. Enda utengeneze chai hapo ulete.
He, Mama Njoro.
Umekuja?
Nimekuja lakini ile joto iko hiyo nje.
Eh?
Hata nikapewa pesa siwezi rudi huko.
Hiyo kajua niliona vile imewaka, nikajua leo najua huko nje na ni kubaya.
Kama amenitandika mbaya sana.
Eh? Habari ya kushinda.
Habari ya kushinda ni mzuri.
Eh.
Nimeenda na nimerudi lakini sikufanikiwa.
Ehe. Eh.
Kwanza nipe maji ya kunywa.
Unataka Gatheru!
Ndio, auntie, ndio.
Hebu letea Baba Njoro maji ya kukunywa na hatakagi maji baridi.
Okay.
Mletee maji.
Okay, karibu.
Unajua hata nimesahau tuko na msichana mgeni.
Sasa unajua mambo ni rahisi sasa.
Haya, he.
Uliona wale wazee ulikuwa unatafuta huko?
Wazee nikawaona, lakini wacha nikwambie mambo imekuwa ngumu.
Ehe. Kwa nini tena?
Wazee hawana pesa.
Sasa wazee wakose pesa, ni kina nani watakuwa na pesa?
Nafikiria wamama ndio wako na pesa siku hizi.
We, wamama zile pesa mimi naweza pata tu nikimaliza kutuma hii kafurana tupeleke kwa soko.
Huwezi ongea na hao mama wengine uone kama ile chama ya kikundi unaweza nini?
Mama hawana pesa siku hizi. Hapana, sasa siku hizi wamama hawana pesa.
Ay, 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 ay.
Hata sisi tumeishiwa kama nyinyi tu.
Ay, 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 ay.
Nyinyi sasa ndio tegemeo yetu.
Asante sana.
Kitu kingine?
Hapana, wacha tu akunywe maji kwanza, nitaenda kumpashia chakula.
Okay.
Wacha kwanza tu akule. Hebu zima hiyo jiko hapo nje.
Okay.
Sasa hakuna kitu hata umekuja naye, umerudi tu hivi.
Nimekuja na kila kitu.
Iko wapi?
Sababu mimi mwenyewe nimejileta.
Hiyo tena ni mambo ingine. Nilikwambia Njoro alikuwa anataka ruhusa ya kutoka kidogo alafu arudi.
Tu maji tu wengine.
Leta maji ingine hapo.
Okay, auntie, nakuja.
Ay, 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 ay.
Na unaharakisha.
Okay.
Sasa umesemaje utaongea na hao kina mama ama?
Hapana, wachana mambo ya kina mama kwanza. Nyinyi ndio mko na pesa. Tena hiyo pesa nilikwambia pesa ya kwenda kufanya hizo deal mnataka, hata sijui kama mama wanaweza wapatie hizo pesa.
Kwa nini uambii huku?
Tungojee tu kwanza tulipo hii pesa ya kahawa. Alafu sasa hapo ndio pesa inaweza patikana.
Hai, kahawa siku hizi haina pesa. Asante sana. Umejua sitakangi hiyo nini moto, joto, baridi.
Na kwanza kwani ulikuwa na kiu aina gani? Lazima ukuwe ulikuwa na kiu sana.
Kiu ni understatement. Tuingine hapa.
Maji tena.
Maji.
Ukaimwone ohoro.
Kwani maji huku inaisha?
Gatheru.
Ni nini?
Ndio, auntie.
Maji ingine.
Oh, ingine?
Mletee maji ingine.
Maji ni mzuri kwa mwili. Tena wanasemanga
Si hata afadhali kwanza ungekula chakula kama utakunywa maji hivyo. Ukule chakula.
Usijali. Kuna jinsi nitaifanya ile tumbo itaenda maji, sio ya hiyo ya nini ya chakula, ni kuna jinsi naisukumaga namna hii.
Sio ya chakula. Na wewe Baba Njoro utanionyesha mambo. Utanionyesha mambo.
Kweli?
Mimi kama ni mimi wewe afadhali kwanza ningekula.
Hapana, wacha nikunywe maji.
Haya.
Kiu huwezi linganisha na nini na chakula. Asante.
Auntie, nimefunga jiko, nataka nifanye kitu kingine.
Hapana, sio saa hizi. Enda tu kwanza uangalie, waje kwanza ufugie hiyo ng'ombe ndio isitoke.
Okay, sawa. Na paka?
Wachana paka sasa ni ya nini unauliza? Wachana na paka.
Okay.
Tuingine.
Maji.
Hey.
Ukunywe maji ingine.
Niko na kiu, niko na kiu.
Ai, Gatheru.
Ndio?
Leta maji ingine. Huyu mzee msijui ako na kiu ya aina gani.
Okay. Okay. Wacha nichukue hizi vikombe kwanza.
Haya.
He. Nijua, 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 nijua.
Ulinitafutia ile kitu nilikuwa nakwambia, si nilikwambia nilikuwa nataka utengeneze ile baiskeli ndio Njoro atoke naye kidogo.
Ah, Njoro achana hata yeye anaweza tengeneza baiskeli sababu kwani ni mimi kila saa mimi nikuwe nikimtengenezea?
Hiyo haezi. Unajua ni ile kubwa. Afadhali tu mtengenezee.
Hapana, yeye amekuwa mkubwa sasa, baiskeli ajitengenezee.
Ai.
Auntie, poleni, hakuna maji ingine.
Eh. Ati hakuna maji ingine?
Ndio.
Hakuna maji ya kukunywa ya kutoka kwa mfereji?
Imeisha sijui.
Huku ni mtaani, maji haishangi.
Maji inawezaje isha?
Hata ile nilitumia, ile nilimpatia tu sahihi.
Imeisha. Kwani unatoa maji wapi?
Imeisha.
Si ni maji ya kukunywa na wewe umesema unataka.
Hapana, mahali hebu nionyeshe mahali imeisha wapi maji.
Hebu angalia, pengine ni ile mfereji iko na shida.
Labda imeanza kumwaga tena.
Hapana, nimetoa kwa
Edo. Hebu onyesha baba Njoro huko.
Wapi? Ati umetoa wapi?
nimetoa kwa hiyo basin kubwa pale ya kukalia.
Pale kwa choo. Oh, Mama Njoro
Ndio.
Ni nini?
ameniroga.
Mungu wangu,
Pole.